Bwana Yesu barikiwe. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya rehema zako. Wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. E Bwana, matoleo ya Mungu tunaweka mikononi mwako Bwana, yabariki sasa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Sana. Fungua kitabu cha Mithali, Mithali 8:17. Kama unaandika, andika bidii na juhudi katika kumtafuta Mungu au Kristo Yesu. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Mithali 8:17, Biblia inasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Alafu akaendelea, utajiri na heshima viko kwangu, utajiri udumuo na haki pia. Lakini nataka uone lile neno ambalo anasema kwamba wanitafutao kwa bidii wataniona. Jina la Bwana Yesu sana. Wanitafutao kwa bidii wataniona. Si wanitafutao tu, bali wanitafutao kwa bidii. Neno bidii ni juhudi. Juhudi zaidi ya tafsirio zaidi ni nini? Bidii, juhudi au ni kujitahidi kumtafuta Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anasema na wale wanawapenda wanipendao na wale wanitafutao, si wanitafutao tu, lakini wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa hiyo ili Mungu adhihirike kwako au ajifunue, ajidhihirishe kwamba yeye ni Mungu, kuna bidii pia. Lakini bidii hii si bidii ya kawaida, ni bidii ambayo ipo moyoni katika kumtaka Mungu. Na hii ni bidii au ni juhudi ya kiroho ambayo tafsiri nyingine inaweza ikasema kiu au shauku au hamu, kutaka Mungu ajifunue kwako, kutaka Mungu ajidhihirishe, kutaka Mungu ajionyeshe kwamba yeye ni Mungu, kutaka Mungu akuthibitishe kwamba wewe ni mtumishi wake, kutaka Mungu ajulikane kwako kwamba wewe naye unamtumikia Mungu aliye hai. Haitoshi kwamba unaitwa mtumishi wa Mungu au unaitwa mtumishi kwa staili yote, kwa sababu unaposema utumishi sisemi kwa sababu ya uchungaji tu. Utumishi yote yule ambaye anatumika katika sekta yoyote, iwe ni uimbaji, iwe ni ufagiaji kanisani, iwe ni utoaji, kwa design yote ile anatumika. Sasa tafsiri ya watumishi wa Mungu maana yake ni kwamba kwenye fikra za kule mwanzo ambazo tulikuwa tunaona kama fikra za kidini niseme, zilikuwa zinasema kwamba ili uwe mtumishi lazima uwe mchungaji, kitu ambacho Biblia haijasema hivyo. Kwa sababu Biblia inatuambia kabisa Daniel alikuwa mchungaji, alikuwa mtumishi wa Mungu na alifanya mengi, mengi sana, lakini alikuwa ni mfanyakazi kwenye serikali ya Nebukadnezar, lakini alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Kwa sababu hiyo wako wengi sana walikuwa watumishi. Tulisoma habari jana kwamba Stefano alikuwa ni shemasi akitumika mezani, alikuwa ni mtumishi wa Mungu na Mungu anamtumia kwa miujiza. Kwa hiyo utumishi ni wa aina nyingi. Inaweza kawa ni mjasiriamali unatumika tu, kwa sababu lazima kuna vitu wewe unafanya kwa ajili ya kuingizia kipato na mambo kama hayo. Lakini utumishi kwa nukta yako sio mpaka uache uende uka. Maadamu unaye Kristo, wewe ni mtumishi wa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Maana maandiko yanasema kila kitu ni mtumishi wangu, hata nini, hata chochote kile. Haleluya. Sasa basi, katika level ya huo huo utumishi, kama utumishi wako Mungu hajajifunua kujifunua kwako, inakuwa kuna namna fulani bado kuna gepu alijazibika. Jina la Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama huyo Mungu unayemtumikia hajajifunua, hajajidhihirisha, ajioneshe kwamba Awatambulishe watu kwamba huyu ni mtumishi wangu. Bado kuna shida. Na sio shida kwa Mungu, ni shida kwako binafsi, kwamba unamtumikia Mungu ambaye bado hajajidhihirisha. Kwa hiyo maandiko yanasema, na wapenda wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona. Bidii ili mfanye Mungu aonekane kwako, kwa jamii unayozunguka, kwa ndugu, kwa jamaa, ili Mungu ajidhihirishe. Haina maana kwamba tuwe watumishi tu tunatumika, lakini Mungu wetu haonekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nisikilize, kwenye Mungu kuonekana hapo ndo shughuli. Kwa sababu watu wengi wanatafsiri mbalimbali kwamba Mungu aonekane lazima wewe ni mtu wa miujiza, wewe ni mtu wa Yesu alisema kama mniamini, aminini zile kazi ninazozifanya. Kwa kazi ambazo unazifanya zinaweza zikamtambulisha Mungu akaonekana kwa watu au akaonekana kwako au akajidhihirisha kwa namna fulani, kuleta mabadiliko kutoka eneo moja kwenda jingine, kwa staili yako tu wewe ulivyo, kwa staili yako kama wewe ni mwimbaji, kwa staili yako kama wewe ni mfaji, kwa staili yako kama wewe ni mhudumu wa kanisa, kwa staili yako kama wewe ni mzee wa kanisa, kwa staili yako wewe ulivyo kama ni shemasi na kadhalika na katibu. Lakini lengo kubwa ni Mungu ajifunue kwenye maisha yako au maisha yetu. Hiyo ndio point. Sasa Biblia inasema na wapenda wanipendao, wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa hiyo tunajua kuna bidii au kuna juhudi katika kumtafuta Mungu, haonekani. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu chini anaendelea kwamba utajiri wangu, utajiri udumuo na haki pia, mimi nakaa katikati ya mapito ya haki na hukumu na vitu kama hivyo. Anaongea vitu vingi sana Mungu kule chini. Huyu ni Yesu kwamba juhudi yako ikionekana kwangu nitajifunua kwa namna hii na namna hii na namna hii na namna hii. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa labda nene moja kwa moja kwenye mfano, kwenye masuala ya maombi katika Mungu ajidhihirishe. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Yakobo 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Yakobo 5, fungua pale kitabu cha Yakobo. Haleluya. Amen. Yakobo 5, maandiko yanasema hivi. Kuanzia mstari wa 13, Biblia inasema hivi: mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe. Ana moyo wa kuchangamka na aombe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi na awaite wazee wa kanisa na wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua hata akiwa amefanya dhambi, atasamehewa. Ungamaneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Alafu anasema Eliya alikuwa mwanadamu sawa na sisi, lakini aliomba kwa bidii mvua isinyeshe na ikunyeshe. Na akaomba tena mvua inyeshe na ikanyesha. Sasa angalia basi, Biblia inasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, lakini akiomba kwa bidii. Si kuomba tu, bali kunafaa sana akiomba kwa bidii. Si kuomba tu. Okay, haki unayo katika Kristo Yesu kwa kitu unachokiomba, but bidii yako. Kwa nini? Kwa sababu kwenye bidii kukitoa kile kitu kwenye ulimwengu wa roho, kukuingiza kwenye ulimwengu wa mwili, neno la Mungu lifanyike kuwa mwili, nasi tuone utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Bwana, amejaa neema na rehema. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo kuna kazi, na ndio maana anasema kwa bidii au kwa juhudi, akiomba kwa bidii.
Ana haki, lakini Biblia inasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kwa hiyo akufai sana akiomba kwa ulegevu. Akufai sana akiomba kwa ulegevu. Akufai sana akiomba kwa mazoea. Akufai sana akiomba tu kama anaomba, lakini aombe kwa bidii. Na wapenda wale wanipendao, wanitafuta kwa bidii wataniona. Elia alikuwa mwanadamu mmoja na sisi. Unajua, kwa tafsiri hiyo unaweza kusema Elia alikuwa ni mtu wa maombi. Elia alikuwa ni mtu wa maombi na vitu kama hivyo. Lakini nenda kaangalia maombi ya Elia aliyoomba. Bwana Yesu sana. Kuna sehemu aliomba, maandiko anasema kwa kwamba hivi Elia akachukua kichwa chake akakiingiza katikati ya magoti. Tafsiri yake ni wakati wa kuzaa. Anaomba kama anazaa, anataka kutaga. Kajikunja kwa staili ambayo ukimkuta Elia naona anaona sasa wewe Elia vipi huyu? Lakini ile ni juhudi na bidii katika taka Mungu atende jambo kwake. Huwezi kuwa unamsubiria Mungu kwa na maombi ya msimu. Kama tulivyosema, tulisikia pale Yeremia anasema jana, unakuwa na maombi ya Jumatano tu Ijumaa. Dini zinatangaza wanaomba ufunge Ijumaa. Jumamosi unataka kuomba unasema nitafunga Ijumaa. Kumbe vita vinatakiwa vije Jumamosi. Ngumi upigana ulimwengu wa roho Jumamosi, unasema unaomba Ijumaa. Hii wiki nzima hapo unasubiri nini? Unakula kande. Alafu mtu akibarikiwa unasema kana kwamba hivi ni mapepo. Shetani ushinde kwa jina la Yesu. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafikiri kwamba watu wanatoka tu, wanatoka toka hivi? Tafuta historia za watu waliofanikiwa uangalie. Watu wengi hawaishi maisha ya kufurahi kabisa. Wengi waliofanikiwa hawaishi maisha ya kufurahi kama unavyofikiria. Na ndio maana matusi yanakuwa mengi sana. Kwa hiyo juhudi katika kumtafuta Mungu kwake zinaongeza matusi kwenye maisha yake. Kwa sababu zeka, jinsi unavyotukana ndivyo neema ya Mungu inavyofunuka kwake. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengi sana ambao wanaweza kutukana vitu kama hivyo ni kwa sababu hawajui story ya mtu na nyuma ya mtu. Anaona picha ya mbele but nyuma yake hajui kazi anayoifanya. Miaka fulani wakati niko Dar es Salaam, nilikuwa nafanya kazi kwenye duka fulani Kariakoo. Nilikuwa nauza duka la jumla mtaa wa Pemba miaka ya nyuma. Wakati huo kulikuwa kuna mtumishi mmoja Dar es Salaam, Bwana alimuinua sana. Kwa hiyo mimi nilimfahamu na nilimjua kazi anayoifanya. Yule mtumishi alikuwa hali. Kuna kipindi aliingia kwenye maombi ya muda mrefu sana, akawa hali. Kwa hiyo alikaa mpaka akawa amezimia kabisa katika ulimwengu wa mwili. Ndugu zake wakaja wakamchukua akampeleka hospitali. Kumbe anabebwa anapelekwa, Mungu anasema naye, anamfundisha. Amehama kwenye ulimwengu huu, yuko kwenye ulimwengu mwingine. Mungu anamfundisha namna pepo wanazoweza kukaa mahala na mahala na eneo na maeneo, jinsi wanavyokaa na kazi ya kuwaondoa. Kwa hiyo alikuja akazinduka akiwa ICU. Alipoamka Bwana akamwambia ondoka zake, akatoa mpira, akachukua Biblia yake, akatoka nje, akapanda daladala, akarudi kanisani. Alikuwa akiingia kwenye maombi akipiga magoti, sasa hivi anamaliza jioni, akimaliza asubuhi au mpaka kesho yake. Miguu yake ilikuwa imechubuka huku. Ghafla Bwana akaanza kujidhihirisha kwenye maisha yake. Watu wakaanza kufunguliwa huduma aliyopewa. Wakainuka ambao wenye maombi ya msimu ambayo Mungu haonekani. Wakaanza kumtukana. Pale kuna nyoka, kuna joka, amekaa sijui wapi, amekaa sijui kwenye kona gani, amekaa sijui wapi wapi. Siku moja nakumbuka akaitisha kongamano la watumishi wa Mungu. Kwa hiyo wakaja. Walipokuja akawaambia, ikiwa mimi nina pepo na ninatoa pepo kwa pepo, Ninapiga magoti yangu. Mwenye nguvu kunishinda aje akemee, kwa sababu shetani yuko chini ya miguu yetu. Kwa hiyo najua watumishi wa Mungu hawashindwi na shetani. Kwa hiyo kama mimi ni shetani, basi naombeni mje mkemee. Hakuna mtu aliyeinuka. Ghafla baadhi ya wengine wakaanza kufa wakiwa kanisani. Sikwambia hadithi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiuone tu maisha ya mtu hivi bila kujua kazi anayofanya na vita anavyokutana navyo kwa Mungu mpaka kutoboa. Maandiko yanasema wanitafutao kwa bidii wataniona. Biblia inasema Elia alikuwa mwanadamu na sisi, na wanatheolojia wanatuambia kabisa Elia magoti yake yalikuwa na sugu. Kwa hiyo alikuwa na juhudi katika kumtafuta Mungu. Alikuwa na bidii katika kumtafuta Mungu. Na ndio maana leo hii tunaweza kusikia Mungu wa Elia. Kwa nini Mungu basi asije akawa Mungu wako kwa juhudi yako katika kumtafuta yeye? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni Mungu wa wote, lakini Mungu anaangalia ile shauku, hamu na kiu iliyo ndani ya mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Maana inafika mahali huwa tunakumbuka wakati maisha tuliyokuwa nayo, alafu Mungu alivyokuwa anatuongoza namna ya kuomba. Tulikuwa hatutoki ndani. Waliokuwa na kijiji na sisi walikuwa wanashangaa. Hatufungui mlango, hatutoki ndani. Kwa hiyo sehemu tulikuwa tunakaa wote walikuwa wanasema kana kwamba hawa wameshaanguka dhambini. Kumbe tuko kwenye maombi, hatuli, hatunywi, tunakaa na Bwana, na Bwana anakuambia nawapeleka chuo. Kwa sababu kabla hujaweza kuwa mwalimu wa Biblia, lazima Mungu akufundishe hiyo Biblia inasema nini. Kwa hiyo tumekaa chini tukiwa hatuli, hatunywi, kufunga na kuomba. Mama mchungaji alikuwa kwenye maombi ya siku 80. Anakunywa tu chai jioni. Kwa hiyo tunapokezana kwa sababu tuna mtoto mdogo, ili nguvu zisituishie, mimi nahudumia, ninaendelea. Akinywa chai anaendelea, mimi naingia kwenye maombi. Akianza kuomba asubuhi, anaomba mpaka saa 4 usiku. Alafu Mungu anakupa maagizo uyapeleke kwa mtu anayapuuza. Unaona kabisa hivi hivi. Unajua mara nyingi nawaambia neno la Bwana nalohubiri hapa. Ili neno hili ni Biblia mnayoiona hapa. Lakini hili neno hili la Mungu si kila neno la tufaa kwamba ni la kwetu. Siwezi kukurupuka nikaja nikasema fungueni Zaburi ya 24, Bwana ndio mchungaji, nikahubiri makande makande. Biblia inasema kila andiko lenye pumzi lafaa, lakini kuna gharama ya kutoa hilo neno liwe fresh lije kwa watu. Alafu neno la kuja wewe unalipiga teke. Ipo gharama. Siwezi kuja nikasimama tu hapa kwa sababu nina Biblia, kwa sababu basi mimi nina Biblia, kwa sababu mimi ni mchungaji, nikahubiri tu. Ipo gharama ya kutoa. Na ndio maana Yesu anasema laiti ungekaa kwenye baraza, kuna baraza ya Mungu. Kuchukua neno lake ulitoe kwenye ulimwengu wa roho, uliingize kwenye fasiri katika kichujio cha Roho Mtakatifu, akupe namna ya kupanga kulipeleka. Unatengenezaje chakula? Sasa nitakaa hapa niweze kusema kama wengine. Dakika mwisho nguvu zitakuwa hamna, unaanza kuona kama unaanza kutukana watu. Ipo gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ya kutoa neno la Mungu liwe fresh, ulipeleke mezani. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Na ndio maana maandiko yanasema Elia alikuwa ni sawa na sisi tu. Ana tofauti Elia. Tofauti yake Elia ni juhudi yake katika Kristo Yesu. Ni juhudi yake katika Bwana. Wakati Elia anaroteti na anatembea huku ulimwenguni, wakati huo huo manabii mia ngapi wamefungwa kwenye pango. Kwa hiyo una ghafla unakuja unakutana na nabii yuko pangoni. Yeye amemkimbia Yezebeli, kamkimbia Ahabu, anaogopa kuuawa, yuko pangoni. Alafu anakuambia anakusaidia. Na yeye yuko kwenye pango. Ni kama uganga wa kienyeji. Unajua Yesu ukisoma Matendo moja anasema alianza kuyafanya akayafundisha. Ili Mungu, ndio maana mara nyingi nawaambia watumishi wa Mungu, ukisoma Biblia yako vizuri kwenye kitabu cha Efeso 4:11 inasema wazi kabisa kwamba naye alitoa wengine kuwa nani, kuwa nani, kuwa nani, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, kwa kusudi la kuwakamilisha, msa kuwakamilisha. Kwa hiyo anayekamilisha watu ni nani? Ni Mungu, sio makanisa, sio wachungaji, ni Mungu. Na kuna namna Mungu anakamilisha, lazima kupitisha kwenye gharama fulani. Unajua, ngoja nikwambie, kuna tofauti kati ya dereva na abiria, na naongea siku zote hapa. Dereva lazima aende chuo cha udereva, lazima asome kama ni makenika, gari inakaa hivi, udereva ni hivi, ni hivi, hivi na hivi. Lakini abiria, yeye akiingia kwenye gari, anavuta siti, analala, microphone zake, sijui headphone zake, asikize mziki. Ngoja uyumbe uone cha moto. Unaona sasa, haya ndo madereva wa siku hizi. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Bila kujua gharama ambayo ilitumia na halali. Saa zote daraja la wapi, nipite wapi, nipite wapi, Kitonga itakuwaje, nini pale mlima, wiki iliyopita kuna watu walizama, Mungu nisaidie. Ipo gharama. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ambao ni bidii na juhudi yako katika Kristo Yesu ili Mungu ajidhihirishe. Hawezi kuja kuja tu hivi. Otherwise neema ya Mungu kama Israeli. Lakini kuna namna, kuna juhudi yako katika Kristo. Na juhudi, nakwambia tena, kiu, hamu ya kumtaka yule Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo ajidhihirishe, ajifunue, ajidhihirishe kwamba yeye ndiye Mungu, ajifunue kwamba ni uishi maisha ya ushindi. Unajua maisha ya ushindi ni yapi? Ni maana kwamba Yesu alisema ayatendaye mapenzi ya Baba yangu ndiye atakayeingia katika ufalme wa nani? Ufalme wa Mungu. Sasa anaposema ufalme wa Mungu, hii ni jambo lingine, si kule mbinguni. Yaani ukiwa hapa duniani unaishi kama mfalme uko duniani. Yaani ufalme wa Mungu unavalika kwako, unaishi kama mfalme uko ulimwenguni. Habari ya eternal life huko ni baadaye. Kwani kuna mtu ambaye anataka aondoke kama kwa sababu kuna maisha ya uzima mbele, basi unataka mtu afe akimbie bila kutekeleza kazi hapa duniani? Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 12 mstari wa 5, maandiko yanasema hivi. 12:5. Biblia inasema basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa bidii, kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati wa Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule ule, Petro alikuwa amelala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo na walinzi. Walinzi mbele ya mlango wakilinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikammulikia mle chumbani, akampiga Petro bavuni, akamwambia akisema, ondoka mikononi mwake. Malaika akamwambia, jifunge, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo zako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani ya kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza, ili ni lindo, kwa hiyo kuna walinzi, na la pili, kwa hiyo ni lindo, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini ukawafungukia wenyewe. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Nisikilize kwa makini. Petro ni mtumishi wa Mungu. Petro ni mpakwa mafuta. Petro, kivuli cha Petro kinawaponya watu.
Ilikuwa kuwaje? Petro huyu kabisa, tena sio Petro, huku nyuma anasema Herode ilivyompendeza akamuua Yakobo ndugu yake Bwana. Alipoona kwamba awapendeze Wayahudi akamkamata na Petro akamtia gerezani. Hivi unataka kuniambia upako wote wa Petro ambao kivuli kile kinaponya watu, mkono wa Herode ulikuwaje juu ya Petro? Kwa nini Mungu alimwacha? Na ukisoma Biblia yako vizuri unakuta kana kwamba kuna watu ambao Yesu alikuwa ni wapambe wa karibu wake, Petro, Yohana, Yakobo. Hawa ni wapambe wa karibu wa Yesu, wanakaa naye kiasi kwamba ni watu ambao hata akienda kwenye maombi anaambia Yakobo njoo, Petro njoo, Yohana twende. Wengine wanabaki. Hata alipotokewa na Musa na Elia walikuwepo hawa jamaa. Akienda kuomba si wapi walikuwepo hawa jamaa. Kwa hiyo ni wapambe wa karibu. Lakini Yakobo anauawa kichwa kabisa. Alafu Petro anakamatwa na gerezani anafungwa. Herode huyo. Amen. Bwana Yesu sasa alipata wapi ujasiri? Hivi hii Biblia inasema, hii Biblia inatuambia nini? Alipataje ujasiri? Kivuli tu, hebu piga hesabu, kivuli tu kinawaponya watu. Sasa kutoka kwenye kivuli, nguvu za Mungu kwenye kivuli mpaka kumfikia Petro na umtie kitanzi aende gerezani. What happened? Shida iko wapi? Kwa nini mtumishi wa Mungu anafanywa namna hiyo? Na upako wote aliokuwa nao na nguvu zote alizokuwa nao. Nisikilize. Wakina Petro na Yohana, wakati majira ya uharibifu yanakuja, walibweteka, hawakumtafuta Mungu. Maana maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha hiyo 12, majira yale yale. Kwa maana majira yale yale. Kwa maana majira, Biblia ndio hivyo inavyosema. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mkono wake kuwatenda mabaya baadhi ya kanisa. Kwa hiyo kabla majira ya uharibifu hayajaja, Yesu anakuwa anasema. Angalia, walibweteka. Wakaenda kwa mazoea. Kwa sababu kivuli kitaponya, Petro hawezi kunigusa. Nenda kamtafute Mungu. Ni saa ya kuingia kwenye mambo kwa sababu kuna uharibifu mbele. Wakabweteka, wanaenda kwa mazoea. Hakuongeza juhudi yao. Biblia inasema kana kwamba hivi, mtakatifu azidi kuwa Mungu kila itwapo leo ni mpya, awezaye kutenda mambo kwa kadiri ya nguvu itendao kazi ndani. Hiyo nguvu inakaaje ndani yetu? Nguvu inakujaje? Inashuka tu yenyewe juu. Nguvu inakuja kwa njia ya maombi. Kwa kadri unavyoomba ndivyo Mungu anaachia kiasi cha nguvu ndani yako. Walibweteka. Lazima kuna injili Roho Mtakatifu aliwahubiria kwamba saa inakuja, majira yanakuja, shetani atawatenda vibaya baadhi ya kanisa. Na hayo majira yakija unajua tu. Kwa hiyo ongezeni spidi ya kumtafuta Mungu. Ongezeni kiwango. Ana mazoea. Kwanza mimi ni mpambe wa Yesu. Yesu tulikuwa naye. Maana sehemu nyingine anahubiri kabisa lile tunalojijua, tuliloliona, mikono yetu kalipapasa, neno la uzima. Kwa hiyo waliliona, walimshika, walikuwa naye, wakafikiri ataenda nao kwa mazoea. Ndivyo ilivyo watu wengi. Wanaenda wakifanikiwa, ghafla wanaingiza mazoea na Bwana Yesu. Wanabweteka, vitambi vinakuwa. Hapo ndipo utakapokuja kana kwamba hivi mabega, mimi lelele. Kumbe tayari Bwana alishaondokaga, mapepo yamekaa kwenye masikio, lakini bado kujiendelea kujikamua tu, mimi sio kama hii. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tafuteni uso wake siku zote. Wewe ulifunga juzi ukafikiri unaenda na maombi ya leo, ya juzi ni ya leo. Ghafla shida inapoingia unaanza kulaumu, unaanza kulalamika. Unalalamika nini? Kwa kadri unavyolalamika ndivyo unavyozidi kuingia shimoni.
Nenda kasome Biblia kwenye wana wa Israeli. Unajua huwa narudia tena, shetani na Mungu hawanaga ugomvi. Kwa sababu shetani aliasi akatupwa. Kwa hiyo pale akienda kwa Mungu anaenda kama mwasi ambaye alishakoseaga. Bwana, nimekuja unipe kazi. Nipe kazi ya kufanya. Bwana anaambia, unamjua Ayubu? Ayubu mimi nimepita huko nimemwangalia, hakuna mtu kama Ayubu, ni mambo yote. Si umemlinda wewe? Sasa nenda. Anapewa kazi anaenda. Wewe una upako wa juzi. Nilikuwa nimefunga miaka ile. Kama Roho Mtakatifu anakupa ingia kwenye maombi, ingia kwenye maombi, ingia kwenye maombi, mtafute Mungu, mtafute Mungu, mtafute Mungu. Wewe una shughuli nyingi kuliko kumtafuta Bwana. Ghafla shetani akija, mzee akosei, ni mwereka mmoja nkwa. Kichwa chini miguu juu, pa! Yesu anasema oho, sasa mwaka huu Yesu mmoja, Yesu kama anakujaribu yuko hivi. Ukikwama, yani kuna kwamba kipindi chako hicho ambacho kilikuwa cha kufanikiwa hakiji. Kwa hiyo unabaki kama vile ulivyo. Analeta tena jaribu lingine mwakani mpaka ushinde. Ila shetani anataka ukwame kabisa na umwache kabisa Mungu. Ndio lengo lake. Yaani umwachane na huyo Mungu, na anakushauri kama ni kwa staili hii bora kaendelea kufanya mambo yako. Lakini ukija ukifuata mambo sio Mungu, sio shetani, ni wewe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Hivi ngoja nikwambie, kama Yesu angebweteka, Biblia inasema Roho Mtakatifu akamchukua akampeleka jangwani afunge siku 40. Siku ya mwisho na njaa, adui anakuja, asingekuwa na nguvu za kumshinda. Mungu kabla jambo alijaja anataka utafute, ongeza. Ulikuwa unaomba, ongeza spidi, kimbia. Tafuta Mungu. Ingia kwenye maombi, omba kuliko ulivyokuwa unaombaga. Omba kama unapasuka. Kuna uchungu fulani ambao Mungu anaweza kauleta. Ni saa ya kumtafuta, ni kiu. Hausikii kula, hausikii kuonana na mtu, husikii kuonana na mtu, hata sauti ya mtoto hutakusikia. Moyo wako kuna jambo mbele, hauko vizuri. Ni saa ya kumtafuta Mungu. Hauoni ukikaa na watu katikati yao unaona kama wanakupigia kelele. Ni saa ya masumbufu ndani. Roho Mtakatifu anakuambia nenda kwenye maombi. Kuna shida inakuja mbele. Sasa wewe unakomaa tu. Unakomaa tu, unafikiri tunamshinda shetani kwa nguvu zetu. Unaenda tu na mistari imeandikwa, watashindana hawatatushinda. Imeandikwa, watashindana hawatatushinda. Imeandikwa, mimi ni mrithi, anigusaye mimi agosa jicho la bole la jana la bwe. Inakuwa ni mazoea maandiko. Maandiko unayo mengi, lakini nguvu za yale maandiko huna. Biblia inasema tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Neno la Bwana liwe na nguvu na upako fresh wa kuweza kudefeat, wa kuweza kupambana, wa kuweza kujikinga na kila uovu unaokuja. Kwa hiyo lazima wewe uingie kwenye maombi, Roho Mtakatifu akusaidie namna ya kuomba kufyatua mipango yote ya kipepo. Bwana Yesu sana. Ndio unakuta watu haishi maisha ya ushindi, wameokoka lakini ni maneno tu mdomoni. Wokovu hauna matunda yoyote. Ama umeokoka mwaka gani? Mwaka gani umeokoka? Lakini mtizame kuanzia utoto kichwa mpaka miguu, unaona kabisa kuna shida. Lakini singawa maandiko. Mtumishi, imeandikwa, Biblia inasema, imeandikwa, lelelele, imeandikwa. Kwanza hey, yule kakaitwa, aende kakanyage si nani na nini. Hey, imeandikwa, si nani na nini. Yaani ana maneno, ana maneno, ana hiyo anakukariri. Nguvu zenyewe hana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wapenda wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona. Mpende Bwana, yeye anakupenda sana. Anakupenda na kila Mungu anampenda yote yule, anampenda. Ndio maana Bwana alitupenda kabla hatujatubu. Tuna dhambi akatupenda.
Kwa hiyo Mungu anawapenda. Na mtu yote yule anampenda Mungu. Hakuna mtu asiyempenda Mungu ulimwengu. Hata awe mlevi, hata awe nani, hata mtu ambaye hamjui Mungu anampenda Mungu. Na ndio maana Mungu anaweza kukupa kujifunza kwa watu ambao hata hawajaokoka, lakini jifunze kwao. Waliofanikiwa, walivyopita, walivyofanya nini, walivyofanya nini. Anakupa picha, jifunze tu. Chukua tu, ujifunze. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ngoja nikwambie, hebu sema bidii. Juhudi. Iko hivi, nisikilize. Ngoja nikupe mfano mwingine. Na vitu vingine kwenye Biblia vimeandikwa, unisikilize. Mungu yupo hivi, ni sawa na mtu anakaribia kwenda kupenya kupata muujiza. Au ulikuwa na ombi la Mungu akufanikisha kuvusha kwenye huduma ulionayo. Au Mungu ulikuwa anafanya nini? Kwa namna yote ile unataka utoboe. Au kihuduma, au kinini, au kinini, au kinini, au kipesa, au kifinancial. Vitu kama hivyo, ufanikiwe hivyo, kama hivyo. Sasa basi, ile kibiblia inaitwa ni mimba. Na mimba miezi 9. Inataka kwenda kuzaliwa. Ghafla lazima kuna uchungu utakuja. Ule uchungu ukija, wewe hapo unatakiwa wakati wa kuzaa uweze kusukuma kwa bidii mtoto afanye nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Usukume ili mtoto atoke. Sasa iko hivi, wajawazito wanaelewa kwamba ukiwa saa yako ya kujifungua, umefika wakati wa kujifungua, nguvu zako za kusukuma mtoto ukawa huna, unahatarisha maisha ya nani? Unanisikiliza eh? Kama huwezi kusukuma, siwezi, siwezi, otherwise wakufanyia operation, wamtoe mtoto kwa operation. Au ukikutana na wale majangili kama wa general pale, kazi unayo. Fanya wewe, sukuma huko na wewe. Lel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 e. Unataka wewe, si unajua tena zile. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta nguvu huna. Pia inaweza ikatokea maisha ya mtoto na maisha yako mwenyewe. Kwa hiyo kabla hajafika huko, wakati mwingine ukiona unashindikana uchungu, Mungu anatafuta uchungu wa bandia. Yaani madaktari wanatafuta uchungu wa bandia wa kupachika kama ni misindano, lengo la kuongezea pressure ili uende upate uchungu, ukamue vizuri, usukume sawa sawa, lengo upate nguvu ya kusukuma. Hasa kwa Mungu iko hivi, unataka kuzaa, ghafla imefika wakati wa kuzaa, alafu juhudi na bidii ya kutaka ili kile kitu kizaliwe huna. Kwa hiyo Mungu anatafuta na uchungu hauna. Lakini Mungu anajua kuna wakati kina kitu kuzaliwa. Kwa hiyo Mungu anachofanya, anatafuta uchungu. Masindano, manini, manini. Hasa haya masindano sio sindano lazima uchomwe. Unachomwa sindano ya kuongeza uchungu. Tu sirinjio imeingia ili ya kuongeza nini? Uchungu. Sasa sindano za Mungu ziko hivyo. Anatafuta sindano kama Juli pale, inakuwa kama sindano. Juli akija anakuambia vitu vya ajabu, ndo sindano inaingia, anapewa vitu vya, ndo sindano yenyewe. Sasa huwezi kuiharibu, huwezi kuisema kwamba hii sindano sipendi, sina nini. Mungu anatafuta sindano ili uongeze uchungu. Ghafla labda ni Julie amekutengeneza, amekukwaza au amekufanya nini, umeona jambo ambalo Julie sio nzuri au sio nini. Ukianza kumlaumu Julie bila kujua kwamba Mungu niingie sasa kwa Bwana, Mungu ni rehemu, Mungu nisamee, Mungu naomba unisamee, Mungu naomba unirehemu. Yaani uchungu unapoongezeka ndivyo unazidi kuongeza spidi ya kuomba, na hicho ndicho Mungu anatakaga. Sasa watu wengi hawaendi kuomba, wanalaumu sindano. Hivi si tunaelewa? Eh? Tunaelewana? Amen? Wanalaumu sindano. Kama sio hiyo sindano, mimi nisingepata hii shida yote hii. Hiyo shida imekuja ili angalau ufungue kwamba hivi uongeze kiwango cha kumtafuta nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, ngoja nikwambie, ngoja nikupe ushuhuda wangu mwenyewe, nasemaga ushuhuda wangu mwenyewe. Wakati niko kule kwenye kanisa kule fulani, walikuja watu pale kanisani, maana niliondoka pale kwa sababu ya misimamo yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikaonekana hata ubatizo ninaobatiza pale sio. Kwa hiyo tuka hivyo nikaona nijiweke pembeni.
Sasa mimi bahati nzuri kanisa nilikuwa nakaa, nilikuwa situnzwi na kanisa. Na nilikataga kunitunza. Kwa sababu nimetoka huko nalishwa na Bwana. Kwa hiyo nyumba nilikuwa nakaa pia nilikuwa nalipa mimi. Kwa niko kanisani nakaa, wakaja watumishi. Injili inayopigwa pale unajua kabisa hii. Watu wengine wamekwama, wamefanya nini? Wameangukia pua. Yelelelele. Sasa unajua ile, unajua kabisa hapa, maana ukiwa na utatizo fulani, hata mtu akahubiri tu unajua unahubiriwa. Kwa ile ikanipa shida kabisa, nikaanza kumlilia Mungu, Bwana, tena yule mtu namfahamu. Nikaanza kumlilia Mungu, Mungu nisaidie. Siku moja Bwana nikaa nimeugua, nimelia, akanambia unatakiwa usamehe. Nilipoanza kusema Bwana nasamehe, uchungu ulikuwa usio wa kawaida. Nimevua kitu fulani, alafu Mungu akanipa mipango ya kuanza kuomba kwa ajili ya huduma yangu. Kwa hiyo ni saa ambayo Mungu alitaka nipite ili kunivusha mimi, kunisafisha mimi. Kuna wakati mwingine Mungu anaweza kukutumia vitu ambavyo wewe unaweza akili yako usijue kama ni Mungu anataka wewe ufanye upite. Wewe ukafikiri unaangushwa. Utaanguka tu usipojua. Na utakapoanguka anguko lake ni kuu. Kwa sababu anguko utakaloanguka ukianza kulaumu wale wote ambao wanakusema, wale watu ambao wana nini. Wewe unataka huduma yako isisemwe. Wewe ni malaika. Yesu mwenyewe alisema. Au unasemaje Peter, tusisemwe? Eh? Mbona unaongea kinyonge sana? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima. Ili hapo ndio saa sasa urudi kwa nani? Kwa Mungu. Mungu ninaomba rehema. Mungu naomba nisamehe. Mungu ninaomba toba. Yaani toba ambayo utakaokaa na kwa nini Mungu anipata? Kwa nini Mungu hamna mtu kuone, hakuna mtu anaonewaga. Hivi unajua kuna kwamba kuna watu wanasemaga kwamba hakuna mtu anajaribiwa kuliko mimi kama mimi. Si unafahamu eh? Lakini Biblia inasema hivi, hakuna jaribu linalopita uwezo wa nani? Eh? Si ndio? Linakuwa kipimo sawa sawa na tatizo wewe ni udhaifu wako kumtafuta Mungu. Ongeza spidi katika kumtafuta nani? Ongeza spidi katika kumtafuta nani? Ongeza juhudi katika kumtafuta nani? Katikati ya mapito na shida ndio naongeza spidi kumtafuta nani? Sasa Mungu nikuone hapa hapa. Kwa sababu kama hata kuna shida au kuna udhaifu, ndio umwambie Mungu akusaidie. Na Mungu anamwaga ulimwengu wa mwili wote ufyatuke. Yaani ukae ukuone kama wewe ni pepo, kama ni jini. Ameamuru, ni saa, ni kipindi, wote wanakuona kama ni shetani, ili kwa Mungu aonekane ni Mungu. Wewe yaani huwezi, kila siku nasema hapa, haiwezekani ukawa unamtaka Mungu, unatafuta ukawa na bidii kama siku ambayo ya shida. Bidii yako haitakuwepo. Kwa sababu watu wengi wakiwa wamerelax, wakiwa na furaha, anapendwa na kila mtu. Wewe ni mzuri, wewe unafanyaga vizuri, unavyoimbaga tu. Kwa hiyo hata akienda kule, oh haleluya Bwana nakushukuru kwa sababu nipa sauti ya kuimba. Mungu nasema asante. Oh haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ori kasaba saba. Lakini saa ya mapito huwezi kusema hivyo. Utaanguka chini Bwana. Na hiyo ndio Mungu anataka, kwa sababu kuna namna fulani. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ulimwengu wa mwili wote unakuona wewe ni jini. Unajua hata kwenye ndoa ndivyo ilivyo. Unajua kwenye ndoa kuna wakati unamwona mke wako ni pepo, yeye unamwona anakuona jini. Yaani inafika mahali kuna kama hivi nimechagua au ni yeye au mimi nikijua ningemuoa fulani. Yaani unajua inafika mahali kuna kama mnachafuana, yaani kama yaani ndoa, hakuna ndoa ambayo haina mgomvi. Ukitafuta utaipata. Labda mbinguni labda. Kwa hiyo inafika mahali kuna kama hata kwenye ndoa hivyo hivyo, yeye unamwona kana kama anakuona kwamba ni jini, anakuona kama ni pepo. Kwa hiyo sasa mna yani kuna kama yani yeye anasema yani asemi, lakini moyo wake anakaa anasema yani nimekutana na matatizo kweli. Bora ningeolewa na fulani. Alinitafutaga kweli.
Alafu nikaja nikajiingiza huko, Mungu nisamehe. Kumbe yani kumbe ni wakati tu alikuwa kama Bwana anataka uongeze speed yako katika kumtafuta nani? Yaani Mungu anataka uongeze hiyo juhudi umtafute Mungu. Sasa usilalamike kwa sababu tayari umeshaingia kwenye ndoa mpendwa, haichomoki hapo. Ingoe kama utaweza. Haleluya. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Vita vyetu si vya damu na nani na nyama. Huwezi kushindana na mtu katika wewe Kristo, shida nani? Ukitaka kumjua Kristo nenda rohoni utamjua Kristo. Na mara nyingi naambiaga watu hivi, ukitaka kumjua mtu, hatumtambui mtu kwa jinsi ya mwili, nenda rohoni. Unataka kumjua Peter, nenda rohoni. Ulimwengu wa roho. Peter ni nani? Utaona moyo wako, utaona yuko, utaona ile utumishi wako, utaona ndio utamjua Peter. Na hapo ndipo utajua ni mnyonge wapi huyu, staili ngumi gani nimpige. Lakini kwa staili ya hivi mwili muangalie tu hivi Peter, hujui. Huyu shida nini? Mdomo ndio unasema. Ukitaka kumpiga vizuri nenda rohoni. Unamlia time ni kule unajua kumbe huyu ni hapa tu, ni hapa. Mna hiyo yaani unajua hapa nikimpiga shavu hapa mzee ainuki. Yata! Mara huko mwili mzee chali. Nguvu za kusema tena zinakuwa hazipo. Kumbe rohoni ushakata mshipa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Simama kwa miguu yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni Mungu. Tumepewa kushinda na kufaulu. Na Mungu ametupa kushinda kila eneo. Na ushindi ni lazima. Haleluya. Lakini pia Mungu anataka aangalie juhudi yako katika Kristo Yesu. Si mlegevu, si mtu ana nani, si mtu wa maneno zaidi sana. Sio mlegevu katika Mungu. Ongeza vipindi, ongeza juhudi katika kumtafuta Bwana. Ulikuwa unaomba muda gani, ongeza muda gani? Yesu alisema mnashinda kukesha naye hata lisali moja. Kuna watu ambao lisali moja hata hawaombagi. Baba katika jina la Yesu, cha kwanza ninavunja, ninapiga, ninakemea, mshipa inamtoka, ninavunja. Sasa naangalia hivi unavunja nini mtumishi? Yaani kuna kama kuna namna hata ulimwengu wa roho hujakaa hivi mtumishi una povu la kutoka. Yaani wakati vitu vingine rohoni ni rahisi sana. Kuna namna kuingia mbele za Bwana. Haleluya. Kwa rehema, kwa toba, wewe ni Mungu wa rehema, nifungue milango mbele zako. Hivyo hivyo taratibu, ghafla unasikia upako umekufunika, alafu Mungu analeta kwake ya kuomba. So unaweza kushangaa wakati mwingine una diary yako umeandika, lakini Mungu analeta mengine. Jina la Bwana Yesu sana. Hapo ndipo utakapoingia na namna ya kupigana utapewa na Bwana mwenyewe. Na hapo ndipo kwenye juhudi sasa ya kuongeza. Simama kama mwanaume, ukiambiwa upige utaona kabisa inapigika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ushindi ni lazima. Jambo moja zuri, usilalamike. Amen. Usilala. Ukilalamika ni dhambi moja kubwa sana, na dhambi ya kukupofusha macho. Nilikwambia juzi, mahali ambapo pana malalamiko ndo pana fursa. Ukikuta watu wanalalamika sana, hapo ndio kwenye mtonyo. Yaani wewe unatumia akili yako kujo, si unajua tena eh? Yeye unaona sina na nini? Hapo ndio kwenye kupenya. Ndio maana unakuta huko kijijini mpunga ukiwa mengi. Mbona mapunga tu gago mengi tu, wanakuja mzee wa rangi, wanakuja nani mzee wa mapunga mengi au nani mzigo. Debe shilingi ngapi? Kwa sababu umeshadharau, umeshaanza kulalamika. Mapunga ginecho debe shilingi ngapi? Unashangaa unauza debe shilingi 3000. Debe 3000. Hakunaga kipindi kunauzwa debe 3000 hapo. Yeah? Si ndio? Imezidi 5000. Watu wanapiga hela akiwa hapa. Si ndio? Watu wanaondoka kwa sababu ya mara nini? Watu wanalalamika. Lakini tulia, utauza mzigo wako vizuri tu. Epuka mlalamikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukuta kunalalamika ndio watu wanajua kupiga hela hapo hapo kwenye malalamiko na wanaondoka nazo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumepewa kushinda, ila ongeza spidi kwa wakati huu. Nikwambia tunajaribiwa na lazima ushinde majaribu kwa jina la Yesu. Ukikwama, niliongea na watu fulani jana kama hivi, majaribu yanapokuja yanatafuta kafara waondoke nao. Sasa isiwe ni wewe. Kwa sababu hata kipindi Yesu anakuja kujaribiwa walitafuta mtu, dakika mwisho akaondoka na nani? Na Yuda. Si ndio? Wanaondoka na Yuda. Hey, kwa sababu Petro majaribu yalipokuja, Petro mwenzake alisanuka mapema. Akaenda akatubu, akalia, akasema Bwana nisamehe, sikutaka kukukosea, ila ilivyotokea tu Mungu. Kwa hiyo ni rehema. Kwa sababu alimwambia kabisa, aliuliza Wewe si unamjua? Akasema nenda zako wewe, sijui hata usemacho. Mimi nakushangaa kabisa, kwa sababu mimi mtu ni mgeni hapa. Mpaka aliogopa ile, sio jamaa alipigwa kofi moja, akasema hey, wewe sio mimi. Mimi sio hivyo. Kwa hiyo akaja akaelewa baadaye kwamba huyu ni mambo yote. Amen. Lakini Yuda alikuwa anajitia, angetubu angeacha kusema, angesamehewa. Ila akajitia kelele. Kwa hiyo majaribu yanapokuja anatafuta kafara aondoke naye. Sasa isije kaa ni wewe. Maana lazima kila majaribu yanapokujaga huwa kuna watu wanapukutika. Sasa isije kama ni wewe. Kila kipindi kinachokuja cha kujaribiwa kanisa, kanisa la vipindi 7. Kwa hiyo kila kipindi cha majaribu kwenye kanisa ghafla, yaani lazima kuna watu wanajikwaaga, kuna watu wanavuka, kuna watu wanarudi nyuma, kuna watu wanafanya nini mpaka tutokee upande ule kule. Kwa hiyo isije kama ni wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu Bwana,
Unagusa kila mahali na pande zote. Sura yako ina nuru kuu, ikiniangaza naweza kuangaza duniani kote. Mavazi yako ni meupe, yanaimba utakatifu. Sauti yako ni kama tetemeko kuu, ukishuka hakuna cha